Mtazamaji, baada ya kumaliza kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro cha reli ya kisasa ya umeme yani SGR, hiki sasa ni kipande cha pili kutoka Morogoro manispaa mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Tukafahamu njia nzima mradi umefikia wapi, na baada tu ya kutoka Morogoro mjini, kituo cha kwanza ni hiki hapa. Hiki kinaitwa Mkata Passenger Station. Ni kituo cha abiria kilichopo eneo la Mkata. Hembu kitizame. Muonekano wake wa nje uko murwa kabisa. Muonekano wake wa ndani pia ni amazing. Baada ya hapo reli itaendelea kusonga mbele. Unaambiwa maeneo yote reli itakuwa imefungwa fence. Baada ya kutoka Mkata tunakutana na kituo cha mizigo cha Kilosa, Kilosa Freight Station. Kutoka Kilosa Freight Station tunaingia kwenye mji wa Kilosa. Hapa tunakutana na kituo cha abiria cha Kilosa, Kilosa Passenger Station. Ndani kina viti vizuri kabisa vya kukalia abiria, na hapa ndio eneo la kusubiria reli. Kumradhi, eneo la kusubiria treni zinapofika, abiria watakuwa wakisimama hapo nje. Tunaondoka Kilosa, tunaendelea mbele. Hapa unakutana na vituo vya kurudisha nguvu ya umeme, unakutana na underpass na overpass, sehemu ambazo reli ya zamani na reli ya sasa mpya vimekutana, basi ya sasa imepita juu. Kisha huku tunaingia kunako mahandaki, tunatokeza kwa mbele, tunaendelea kusonga mbele. Hapa unakutana na sehemu za kurudisha nguvu ya umeme, tunaendelea kusonga mbele. Ni mradi wa reli ya kisasa ya umeme SGR. Tunaendelea kusonga mbele, tunakutana na mahandaki mengine. Wakati huu ni kueleze kwa ng'ambo, unaona kuna fence, ikimaanisha reli yote itakuwa na fence. Hapa unakutana na daraja. Daraja hili ni katika eneo la mto Mkondoa, limejengwa kisasa na limejengwa katika uwezo wa kudumu miaka zaidi ya 100. Si michache, miaka 100. Wajuba wanasema sio kiduchu. Hapa ndiyo eneo ambalo mawe yanapondwa na kupata kokoto. Zinapatikana njege hapa kwenye eneo hilo. Kisha tunaendelea mbele kunako mahandaki zaidi. Kumbuka kuna mahandaki manne yaliyoko eneo la Kilosa. Unaweza kuona eneo hili kumewekwa daraja kwa sababu maji ya mto huwa yanafurika, na kwa hivyo yakifurika yasiweze kuathiri usafiri wa reli. Tunaendelea kwenda mbele kwenye maeneo ambayo milima imechorongwa vizuri ili kuweza kupitisha reli. Hapa ni kituo kinachorudisha nguvu ya umeme na kinaendelea kutengenezwa. Hapo unaweza kuona sehemu zote unaziona vizuri. Hapa ni Kidete na hiki ndio kituo cha abiria cha Kidete, yani Kidete Passenger Station. Tunaendelea kusonga mbele kama hivi, tunafika kituo cha mbele zaidi cha Gulwe, Gulwe Passenger Station. Unaweza kukiona kama hivyo kituo cha Gulwe Passenger Station, ndani kikiwa na viti vizuri kabisa, havina tofauti na vituo vingine, muonekano wa ndani na wa nje. Kituo hiki hakina tofauti na vingine. Gulwe pia pana kituo cha mizigo, yani Gulwe Freight Station. Tunaendelea kusonga mbele. Hapo tunaitafuta Dodoma City, yani jiji la Dodoma. Tunaendelea kwenda mbele sehemu zote. Hapo unakutana na Igandu Passenger Station, kituo cha abiria cha Igandu. Unaweza kuona kilivyo na muonekano mzuri kabisa, hakina tofauti na vituo vya phase 1 vile vya Ruvu, Soga pamoja na vituo vya Ngerengere. Hapa tunaingia kituo cha mizigo cha Dodoma, Dodoma Freight Station, na baada ya kituo cha mizigo cha Dodoma tunaingia kwenye sehemu ya karakana, yani marshalling yard. Hapa ndipo ambapo vichwa vya treni vinaweza kuhifadhiwa, mabehewa yanaweza kuhifadhiwa, mizigo inaweza kuhifadhiwa pia. Marekebisho madogo na matengenezo yanaweza kufanyika kwenye vichwa vya treni pamoja na mabehewa katika eneo hili la marshalling yard. Unaweza kuliona hapo, utakuta kuna reli nyingine zinaingia mpaka ndani humo kwa sababu ndiyo kazi yake. Baada ya hapo unakutana reli inaendelea, ina fence njia nzima kama unaweza kuona. Hapa ni kituo cha abiria cha Dodoma, yani Dodoma Passenger Station. Kituo hiki ni kikubwa, kiko katika jiji la Dodoma, kikiwa na ghorofa tatu kama unavyoweza kukiona. Ni kituo amazing sana. Mbele kidogo unakutana na makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC headquarter. Unaweza kuona headquarter hiyo hapo, na tunaondoka jiji la Dodoma tunaenda nje ya jiji. Hapo tunaitafuta Bahi kisha Makutupora. Tuende mbele.
Tunaendelea kusonga, njia nzima ya reli ikiwa imewekwa fensi pembeni kuzuia mifugo na watu kuingia kwenye eneo la reli, lakini kukiwa na minara ya mawasiliano njia nzima, lakini pia kukiwa na fiber pembeni. Hapa tunakutana tena na sehemu nyingine ambayo kunatengenezwa kokoto kwa ajili ya kujaza kwenye reli. Njia nzima ya reli inahitaji kuwekwa kokoto, na hapa ndiyo Bahi, wilaya ya Bahi, hiki kituo cha Bahi, Bahi Passenger Station. Unaweza kukiona muonekano wake mzuri kabisa. Tunaendelea kusonga mbele tukitafuta Makutupora. Tunakutana na sehemu ambayo kuna barabara na reli ya zamani, vyote vinapita chini, reli ya kisasa inapita hapo, unaweza kuona hapo. Tunaendelea kwenda mbele, tunaendelea kusonga mbele, tunaendelea kutereza juu ya reli. Hapa tunafika kituo cha mizigo cha Makutupora, Makutupora Freight Station, kabla ya kwenda kukikuta mbele cha abiria. Tunaendelea kwenda mbele na hapa ndio Makutupora Passenger Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Makutupora. Hii iko Singida. Karibu. Subscribe, comment.